Kwenye mkondo huo huo ni kuwa Rais William Ruto ametetea mfumo mpya wa kufadhili wanafunzi vyuoni akisema unanuiwa kuleta usawazishaji katika sekta ya elimu. Akiongea wakati wa kikao na wanafunzi na wadau wengine katika jumba la mikutano la KICC, rais alisema utaratibu uliotumiwa kuorodhesha wanafunzi kwenye vitengo mbalimbali utahakikisha wanafunzi kutoka jamii zisizoweza kujimudu hawatabaguliwa. Alisema wizara ya elimu itaongeza msaada wa kimasomo na mikopo kwa wanafunzi kutoka familia maskini kutoka asilimia 80 hadi asilimia 95.
Tangu kubuniwa kwake mnamo mwezi Mei mwaka huu, muundo mpya wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu umekuwa ukikosolewa na wadau mbalimbali wa sekta ya elimu. Baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu wanasema muundo huo unabagua.
What was so wrong with the old funding model that we could not sit down and amend it? So I feel we should go back to the old funding model.
Why the rush in implementing a model that has a lot of technicalities? Why the rush?
Jana jioni, Rais William Ruto aliandaa kikao maalum katika jumba la mikutano la KICC kufafanua zaidi kuhusu muundo huo mpya.
The old model was almost destroying our education. Because, number one, it assumed that all the courses were the same.
Rais alisema serikali ilifutilia mbali muundo wa awali kwani ulikuwa na mianya mingi iliyoviacha zaidi ya nusu ya vyuo vikuu 40 vya humu nchini katika matatizo chungu nzima ya kifedha.
Scott Theological College, a university, closed down because of the old model. Many universities here, when I came into office, because of the old model, 23 out of 40 public universities were bankrupt.
Rais alifichua kwamba uorodheshaji wa wanafunzi kwenye muundo huo ulikuwepo tangu awali na kuongezwa kwa kitengo kimoja kwenye vinne vilivyokuwepo awali kutahakikisha hakuna mwanafunzi atakayeachwa nyuma katika azma ya kupata elimu.
We cannot continue as a nation to have an education system that shuts out millions of the children of the poor.
Alilihakikishia taifa kwamba takribani wanafunzi 134,000 walituma maombi ya ufadhili huku 26,000 kati yao wakiwasilisha malalamishi ya kuorodheshwa kwenye vitengo ambavyo hawawezi kumudu. Joseph Wahungu, Darubini.
Rafiki wa dhati.